Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu. Tuanzie pale Lebanoni ambapo tunaambiwa kwamba Umoja wa Ulaya umetoa wito mpya wa kusitishwa mapigano nchini Lebanoni wakati ambapo Israeli inaendeleza mashambulizi makali katika ukanda wa Gaza pamoja na Lebanoni. Wanajeshi wa Israeli wameshambulia vikali nchini Lebanoni pamoja na Gaza, wakiendeleza vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah na huko Gaza dhidi ya kundi la Hamasi. Jeshi la Israeli limesema kwamba limewazuia takribani watu 100 ambao wanashukiwa kuwa ni wanamgambo wa Hamasi ambapo walipovamia hospitali ya Kamal Quaid katika mji wa Beit Lahia ulioko kaskazini mwa Gaza mwishoni mwa juma. Kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO, wanasema kati ya watu ambao wamekamatwa na kuwekwa kizuizini ni wafanyakazi 44 wa hospitali hiyo na wote ni wanaume. Maafisa wa afya wa Palestina wamesema kwamba hospitali hiyo ilikuwa inawahudumia wagonjwa wapatao 200 iliharibiwa vibaya katika uvamizi huo. Israeli imesema kwamba Hamasi pamoja na wapiganaji wengine wanavitumia vituo hivyo vya afya kuendeleza malengo yao ya kijeshi. Maafisa wa afya wa Palestina wamekanusha madai hayo, wakituhumu jeshi la Israeli kwa kuhatarisha maisha ya raia bila kujali chochote. Mkuu wa sera ya nje ya Umoja wa Ulaya Josep Borrell amezungumza katika mkutano wa 9 wa jukwaa la kikanda la Mediterania mjini Barcelona. Amesema kwamba wasiwasi ambao unapaswa kupewa umuhimu zaidi kwa sasa ni hali mbaya ambayo inakabili watu kaskazini mwa Gaza. Borrell amesema kwamba mashirika yote ya Umoja wa Mataifa kuanzia shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu hadi shirika la OCHA ambalo linaratibu masuala ya kibinadamu, shirika la mpango wa chakula duniani WFP hadi shirika la afya duniani WHO, yote yanaonya kuhusu hali mbaya katika ukanda huo wa Gaza. Mkuu huyo wa sera ya nje kabisa ya Umoja wa Ulaya pia ametoa wito mpya wa kusitishwa mara moja kwa mapigano nchini Lebanoni na amelaani mashambulizi ya Israeli ambayo amesema kwamba yasiyokubalika dhidi ya vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika vita vya Israeli dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah. Lebanoni na yenyewe imesema kwamba imewasilisha malalamiko yake kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu mashambulio ya Israeli ya wiki iliyopita ambayo yamesababisha vifo vya waandishi watatu wa habari katika eneo la kusini mwa nchi hiyo. Huku mazungumzo ya amani yakiongozwa na Marekani, Misri pamoja na Katari yakiwa yameanza tena hapo siku ya jana baada na mengineo kadhaa kushindwa kufanikiwa. Rais wa Misri Al-Sisi amependekeza mpango wa kusimamisha mapigano kwa muda mfupi wa siku 2 ambayo yatashuhudia mabadilisho au mabadilishano ya mateka wanne wa Israeli ambao wanashikiliwa na Hamasi, na katika upande wa Israeli kuwaachilia baadhi ya wafungwa wa Kipalestina walio katika jela za Israeli. Hakuna maoni yoyote mpaka sasa kutoka katika Israeli ama kundi la Hamasi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko Mashariki ya Kati, NATO imesema kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini tayari wamewasili Urusi. NATO imethibitisha kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wamepelekwa kuisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraini na kuongeza kuwa baadhi ya wanajeshi hao tayari wamepelekwa katika eneo la mpaka la Kursk. Wanasema katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amewaambia waandishi wa habari mjini Brussels nchini Ubelgiji kwamba leo Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amewaambia waandishi wa habari mjini Brussels nchini Ubelgiji kwamba anaweza kuthibitisha kuwa vikosi vya Korea Kaskazini vimepelekwa katika eneo hilo. Rutte amesema mwingilio huo wa Korea Kaskazini unaashiria kutanuka kwa vita hivyo vya Urusi nchini Ukraini. Rutte amesema hayo baada ya ujumbe wa ngazi ya juu kabisa wa Korea Kusini ambao umejumuisha maafisa wakuu wa kijasusi na wa kijeshi pamoja na wanadiplomasia wakuu kuwahutubia mabalozi 32 wa mataifa wanachama wa muungano huo wa kijeshi wa NATO katika makao makuu yake. Rutte pia amesema kuwa NATO inafanya mashauriano kabambe kuhusu kinachoendelea ndani ya jumuiya hiyo, Ukraini pamoja na washirika wao katika eneo la India pamoja na Pasifiki. Katibu mkuu huyo amesema hivi karibuni anatarajiwa kufanya mazungumzo na rais wa Korea Kusini pamoja na waziri wa ulinzi wa Ukraini, na pia ameongeza kuwa atawatembelea kufuatilia hali hiyo kwa karibu, japokuwa hakuruhusu maswali baada ya taarifa hiyo. Rutte ameongeza kusema kuwa tangu uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraini, zaidi ya wanajeshi 600,000 wa Urusi wameuawa ama kujeruhiwa.
Rais wa Korea Kusini amesema leo hii kuwa kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mstari wa mbele wa vita nchini Ukraine huenda kukafanyika haraka kuliko inavyotarajiwa. Rais huyo ameyasema hayo katika mazungumzo kwa njia ya simu ambayo yamefanyika kwa ombi la rais wa halmashauri kuu wa Ulaya na kuelezea habari kuhusu uwepo wa vikosi vya Korea Kaskazini katika nchi ya Urusi. Maafisa wa mataifa magharibi wamesema kuongezeka kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kwa mzozo mkubwa wa Ulaya tangu vita vya pili vya dunia kunaongeza shinikizo dhidi ya jeshi la Ukraine ambalo tayari limechoka. Mbali na hayo, takribani watu wawili wameuawa na wengine watatu wamejeruhiwa katika shambulizi la Urusi dhidi ya mji wa Kherson kusini mwa Ukraine. Hayo yamesemwa siku ya jana na gavana katika eneo hilo. Picha ambazo zimechapishwa katika mitandao ya Telegram zimeonyesha nyumba ambazo zimeteketea katika jengo la ghorofa nyingi. Hayo ya huko mpenzi mtazamaji, Mashariki ya Kati pamoja na Ulaya. Sasa turudi katika upande wetu wa Afrika na moja kwa moja twende Afrika Mashariki pale Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya vijana ambao wanaumwa saratani nchini Kenya inazidi kuongezeka. Takwimu ambazo zimeonyesha karibia vijana 100,000 wanaugua ugonjwa huo. Wahudumu wa afya wamelihusisha ongezeko hilo na kutokuzingatia lishe bora. Ritha Opondo mwenye umri wa miaka 23 aligundua kuwa anaugua saratani ya matiti alipofika kufanyiwa vipimo baada ya kuhisi uvimbe katika titi lake. Baada ya vipimo hivyo alipata mawazo mengi na hasa alipoelezwa kwamba atakatwa titi lake. Kama haitoshi, kizingiti kingine kilikuwa ni kuwalifu ndugu zake ambao tayari walimpoteza mmoja wao kutokana na ugonjwa huo, mbali na gharama kubwa za matibabu. Wahudumu wa afya wanasema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuendesha uhamasishaji miongoni mwa vijana, ikizingatiwa kundi hilo la raia mara nyingi hawaamini kwamba wanaweza kupata saratani, ugonjwa huo ukiwa angali unahusishwa na watu walio na umri mkubwa. Kulingana na muungano wa mashirika ya saratani nchini Kenya, takwimu za sasa za maradhi ya saratani ni miongoni mwa vijana ni virusi vya HPV ambavyo vinasambazwa na ngono. Vikihusishwa na ongezeko hilo, wito umetolewa kwa vijana kuwa makini katika mahusiano yao ya kimwili. Rose Antelo kutoka katika shirika la Afya for Africa amesema kando ya uhamasishaji wa saratani, mfano mwezi wa Oktoba kila mwaka ambapo uhamasishaji wa saratani ya matiti unaendelea, kuna haja ya kampeni zaidi kuendeshwa katika mitandao na katika taasisi za elimu kuanzia kiwango cha chini mpaka cha juu. Anahimiza umuhimu wa serikali kuimarisha mifumo ya huduma ya afya katika kitengo cha saratani, kusaidia kupunguza gharama za walioathirika, kujiunga na makundi ambayo yanasaidia kutoa ushauri nasaha na kuhakikisha pia afya ya akili ya wahusika inasalia imara katika safari ya matibabu ya saratani. Saa zingine unakutana na mtu kutaka kuelewa kuhusu saratani na kuona ni vipi anaweza kumsaidia. Kutafuta matibabu mapema kunasaidia pakubwa kupambana na kusambaa kwa maradhi hayo na kuokoa maisha.